Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunalo, somo letu la kwanza tunaenda kujifunza ni namna gani ambavyo unaweza kutengeneza akaunti yako kwenye application ya Alibaba. Kwa hiyo hizi ndio step ambazo unapaswa kuzifuata wakati unataka kudownload application ya Alibaba uwe na akaunti yako. Jambo la kwanza unaingia kwenye Play Store au Google Play kama unatumia, inategemea kama unatumia Android au iPhone, unaenda una search tu pale application ya Alibaba. Kutumia application ya Alibaba ni rahisi zaidi kwa sababu unakuwa unaweza kuchati kama unavyochati kwenye WhatsApp na nini. Kwa ukishaipata application ya Alibaba ndio hii hapa, una i-download, okay? Una i-download. Yani lazima uwe na application ya Alibaba, okay, au utumie website yao, but kwa sababu watu wengi tunatumia simu, tunahitaji urahisi, hatutembee na makompyuta muda mrefu, basi tunahitaji tu download tu application ya Alibaba. Okay, so ni vizuri pia ukawa na application ya AliExpress nayo kwa ajili ya kutafuta products ambazo zina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii.